Mzima.
Sawa sawa.
Ah, mimi niko sawa sawa mzee.
Ili gado.
Kama kawaida mzee, nimekwambia hivi, ukipenda chips usiogope mimba mzee. Ndio namaanisha hivi, timu yoyote ambayo ipo ligi kuu Tanzania bara, safari hii kama huko ligi kuu Tanzania bara lazima utakutana na Yanga, na Yanga atakufanya kitu kibaya kama fanya Geita, amefanywa Geita, amefanywa Simba, anaenda kumfanyia Kagera, anaenda kufanywa na KMC.
Unamaanisha nini?
Na nakwambia hivi, binadamu wote mwenye kovu maana yake hujua ashaonja joto lolote katika dunia hii. Kwa maana yake sisi leo TFF atuambie tutakutana na Simba ni lini? Kwa sababu tunaona takata. Mimi kwa mara ya kwanza leo nimekunywa soda 20 katika maisha mwangu.
Kwa nini umekunywa soda nyingi?
Pisa pasi ile mbona imepigwa pale mzee wa Mwana Litombo Libangala, mtoto wa mama Jenete kule Mubinga kutoka Kongo, kapiga pasi leo 12,000. Umezoea pasi 12,000, kapiga pasi za rangi zote, kapiga nyekundu, kapiga nyeusi, kapiga blue, kapiga kijani, kapiga nyeupe, pasi zote. Mimi
Sasa nyekundu na nyeupe si manake Simba mpaka pasi za Simba kapiga.
Wewe si umeona sasa pasi za Simba zile za hivyo, maana yake akichoka akipiga pasi nyeupe na nyekundu, maana yake ni juu. Pasi za Yanga za blue, za kijani ndo za Yanga. Yani njano, nyeusi, kijani za chini. Pasi za juu maana yake za Simba ndo pasi nyekundu alizopiga leo. Leo umemuona Mukoko. Mukolo. Jesus Mukolo.
Moloko.
Moloko mnamwita nyinyi blaza. Sasa mjasoma Kifaransa. Anaitwa Jesus Lipake Moloko. Sisi ambao tunasoma Kifaransa na sio watu Wachaga. Ndio ile umemwona alichokifanya. Yule nilikwambia ile ni zaidi ya roketi, zaidi ya kisinda. Alichofanya maana yake akachukua moja akachukua pa, akaeka pale akapiga goli. Wewe mwana ile goli. Ile goli ya kufunga timu yoyote zaidi ya PSG. Zaidi ya PSG nakwambia.
PSG kafunga nani?
PSG ile pia kama Messi kama lile. Uliona mechi ya juzi Messi alipiga goli?
Niliona.
Ndio hiyo maana yake ya Morocco. Sasa niambie sasa, pale mbele una Morocco, pale mbele una mheshimiwa mwenyewe Makambo, una Mayele. Mayele mwaka jana ligi ya Kongo alifunga goli 12. Marefa makipa wawili walikufa kwa ajili ya mashuti yake. Yule pale mheshimiwa mzee.
Kwa huku na hapo ataua mtu.
Kwa huku Manula. Manula mbavu zimebadilika Manula, mjasikia kama Manula mbavu zimelegea Manula? Au mjasikia nyie? Au Manula sio rafiki yako? Mimi Manula rafiki yangu yuko Instagram, yuko FB, yuko WhatsApp. Kaniambia hizi mbavu hizi Mayele ile foul aliyopiga mpaka leo yuko vibaya. Si unanielewa? Uniambie ndugu yangu. Ah, jamaa ameibiwa milioni 50 ziko wapi?
Ndio,
Wamepewa milioni 50 ziko wapi?
Nani
Magoli naye. Wewe milioni 50 hata kwa Geita Gold. Kabaga, ukeka pilau, ukeka Rolex, nje anaenda kukimbia kinyesi. Unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ni uchafu. Mashabiki wa Simba wanapenda uchafu. Hawapendi kitu kizuri. Leo Simba anapiga mpira butubutu, unashabikia Simba unaacha Yanga ambao anapiga pasi 10,000 kama PSG. Juma, kwa sasa hivi duniani ni PSG na Manchester. Hizi timu zingine wanakuja Yanga huku kwa bahati mbaya. Haki ya Mungu nakwambia, hii ni kufuru.
Tuje kwa aina ya ushindi ambao mnaupata nyinyi. Tuje kwa aina ya ushindi ambao mnaupata nyinyi kwa maana ya goli moja moja kuanzia mechi ya Simba. Watu wanasema kama vigoli bwana vya ngama vya dawa hivi.
Sema ukweli. Leo tumetengeneza nafasi 20. Kila goli.
Goli mangapi amekataa?
Mwanipata? Magoli matatu yamekataliwa. Au mjaona? Sasa utasemaje washambuliaji hawafungi? Washambuliaji wanafunga, malazimana marefali wanakata, unafanyaje? Ndio maana tumesema sasa hivi sisi tumesajili watu au ambao wako mbele soko la ngama. Na jambo lingine, kama unafuga, kama una nguruwe, hebu nenda kaangalie nguruwe. Nguruwe akipiga mbegu moja tu, watoto 12 mpaka watoto 20, si ndio? Goli moja ina maana kuliko hata magoli 100. Mimi kwa mara ya kwanza tongea dunia iumbwe, leo nimekunywa leo soda 20. Sijakunywa soda 20. Nimepiga soda ya kwanza, ya pili, mipasi leo, ya tatu. Na kunywa tu mpaka ile nauli imekosa hapa. Kwa ajili ya Yanga mipasi na ipiga hiyo. Kwa mara ya kwanza tongea dunia iumbwe, nimekunywa soda 20, sijawahi kunywa katika hiyo. Sasa Yanga hii utafanisha na nani blaza? Umemuona pale Litombo, umemuona Dickson Job anavyofanya mambo, umemuona Mayele, umemuona Aucho, hajakosa pasi hata moja. Yaani ile pass missing hajakosa hata moja.
Na mashabiki wa Simba nao walikuwa wanakuuliza jana, umemuona Duncan Nyoni kwa alichokifanya.
Blaza, jambo kitu kimoja nisema Simba msimu huu wamesajiliwa watoto wa kupaka kola. Duncan Nyoni ameingia baada ya jamaa kwa pungufu, hamjamuona. Jamaa kwa pungufu ndio unaingia cha nafasi. Hapa sio kwa taifa hapa, mbona hakucheza? Walipigwa pasi 10,000 hapa, walipigwa na goli na tukakosa magoli 100. Unacheza na nani? Unacheza na Dodoma mji, na Dodoma ambao wako pungufu. Nyie mko kamili unasema unafurahia. Wewe jiulize katika mechi nne una magoli mangapi? Mechi ya Coast, mechi ya Yanga, si ndio? Mechi na Biashara, mechi na Dodoma. Una goli ngapi?
Wana goli
Wana goli moja. Kwa mara ya kwanza nimemwona mimi kifo cha kegere. Tongea nizaliwe. Yaani unashangilia timu nzima kavua shati, maana yake kama nchi imepata uhuru, kumbe ni goli moja tu ambao ndio umepata jana pointi 3. Kwa unasema unasika gani? Nyoni ni mchezaji mzee. Mchezaji anaweza kusajiliwa milioni 10 mzee za kibongo. Mchezaji kimataifa milioni 10 mzee. Huyo sio mchezaji brother, hajaje kutokea. Hiyo sio mchezaji.
Hajawahi kutokea, hajawahi kutokea.
Habari waulize kitu kimoja hivi
Cha mwisho basi cha kumalizia, cha mwisho cha kumalizia.
Mimi nasikia hivi, mimi nasikia mimi nasema hivi. Serikali kama serikali, naomba jambo moja. Sasa hivi anatakiwa izuie bangi.
Kuna mashabiki na wachambuzi wengi, bangi na wasili. Serikali iweke mkazo pale pale. Kwa mfano, nyinyi ni waandishi wa habari, tunatuambia tujikinge na corona, si ndio? Tuweke hapa mask, si ndio?